Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Natambua wewe pia ni miongoni mwa wadau wakubwa zaidi ambao wanafuatilia michezo, burudani, lakini pia vile vile na masuala mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo, burudani, siasa na matukio mengi kadha wa kadha. Hii ni Gen X Online TV. Muhimu kwako ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo na kiburudani. Unafahamu kuwa michezo ndio ina run duniani. Sasa kitu kikubwa ni kwamba tunakumbuka jana kulikuwa na moja ya mchezo mzuri zaidi ambapo klabu ya Simba walicheza na timu ya Namungo majira ya saa 1 katika uwanja wa Mkapa Stadium, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kushinda goli 1-0. Lakini mchezo huu ulikuwa ni miongoni mwa michezo migumu kwa klabu ya Simba kama unavyofahamu Simba walikuwa na wakati mgumu sana, matokeo ambayo wakiyapata, moja ya mchezo ambao uliwakata kabisa matumaini dhidi ya Coastal Union, ambao mchezo huo ulimalizika kwa suluhu ya 0-0. Lakini mchezo huu hapa dhidi ya klabu ya Namungo, mchezo ulikuwa pia ni mgumu, lakini mwisho wa siku Simba waliweza kupata goli zuri zaidi, goli la kipekee kutoka kwa Meddie Kagere dakika ya 90 na kadha hivi, mchezo ulikuwa ukimalizika dakika za miongeza. Simba wanapata goli hilo zuri zaidi na kuwafanya kupata pointi 10 mpaka sasa hivi kutoka pointi zao, kuwa na pointi 11 kutoka kwenye pointi 8 ambazo walizokuwa nazo. Comment zako, unatumai katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Namungo inaonyesha ile hali yao ya kurudi kwenye ushindani uliokuwa mkubwa katika ligi kuu maarufu sasa hivi kama NPL au NBC Premier League. Na kukumbusha yote kwa yote unayapata hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe, kulike, pia vile vile kubonyeza alama ya kengele kuwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanakwenda kupitia Gen X Online TV. Bana, ciao.